Kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mapema jana kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, basi zilizuka na habari ambazo zilikuwa sio nzuri za tanzia kuwa kifo cha baba wa Alikiba amefariki, maana asubuhi ile ya jana. Lakini baada ya msiba kutokea, mazishi yalifanyika kwenye mitandao mbalimbali, tuliona mpaka mazishi yanazikwa kwenye nyumba yake ya milele. Basi baada ya hayo Alikiba aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na baba yake. Star muziki wa Bongo Flava Ali Saleh Kiba amefunguka baada ya kumzika baba yake mzazi aliyefariki siku ya jana. Baba mzazi wa Alikiba na ndugu zake Abdukiba na Zabibu Kiba walifika siku ya Dubai siku ya jana kutokana na malazi ya moyo aliozuka yanasemekana kumwandama kwa siku nyingi. Mzee Saleh alizikwa siku ya jana katika makaburi ya Kisutu ambapo maelfu ya watu wamemiminika katika mitaa ya Kariakoo kwa ajili ya kumsindikiza baba wa msanii Alikiba ambaye amepoteza maisha. Baada ya kumzika baba yake, hatimaye Alikiba amefunguka msiba huo uliompata yeye na familia yake na kuandika kwenye ayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. So baada ya yote kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram, Alikiba akaandika maneno ya kuwashukuru watu na ile kama shukrani kwa watu. Aliandika hivi: nawashukuru wote walioshiriki katika mazishi ya mzee wangu na wale ambao hawakujaliwa na pia na familia yangu tumefarijika sana. Namuomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi na atupe subira katika kipindi hiki kigumu. Pole sana Alikiba. Kifo siku zote hakizoeleki, na kifo wanasema hakuna kadi. Ukisikia msiba kokote, basi usidhani eti labda kuna kadi ya kupewa ndio uende. Hapana, kifo hakina kadi na kifo hakizoeleki. Kila siku tunapoteza ndugu zetu. Leo Alikiba amepoteza baba yake mzazi, kesho maybe mimi nitapoteza mtu wangu wa karibu, kesho pia hata wewe utapoteza mtu wako wa karibu. Hii nini? Hii tunakumbushwa kuwa tusali, tuombe Mungu sababu hatujui siku wala saa. Naitwa Eric Msuya kupitia kurasa yangu ya Instagram Eric Msuya Official. Basi unaweza kunifollow pale, tukapiga story mbili tatu kuhusiana na story za wasanii, lakini pia na story za maisha. Na kusihi kusubscribe, kulike na comment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.